Difference in the mighty name of Jesus. And Lord, even as we are about to start our baptism service, we're committing those who are on their way. We pray the Lord, you're going to hasten their steps. And those who are present, I pray the Lord, they're going to have an experience that resembles the experience of our Lord Jesus Christ, that the Holy Spirit will descend upon them. The Lord, they will be able to babble in tongues, like it happened in Acts chapter 2, verse 37, that upon baptism, they were able to babble in tongues. The Lord, they shall receive the gift of the Holy Spirit today in the mighty name of Jesus Christ. We thank you and we bless your holy name. For it is in Jesus' name we pray. Amen.
Amen.
Pigie Bwana makofi.
Amen.
Hallelujah. Tupigie Bwana makofi. Hallelujah. Hiyo makofi si ya Bwana. Hiyo makofi si ya Bwana. Tupigie Bwana makofi. Amen. Amen, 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 amen. Tunaweza keti chini kwa dakika chache tunapokaribisha. Asante sana Praise and Worship for leading us so powerfully. May the Lord bless you. Naona wachungaji wamefika. Wale wako nyuma sana mnaweza songea karibu tukaweze kuendelea kwa pamoja, itakuwa ni ya baraka sana. Tunapoanza, ningependa tu kusoma andiko, alafu tutaomba kiongozi ambaye anafaa kuwa kiongozi wa mkutano ni Reverend Otina, na yuko tayari hapa. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Tuko na domestic issues tuta handle na yeye baadaye. Lakini ningependa tusome Romans chapter 6. Ambia jirani yako Warumi mlango wa 6. Warumi mlango wa 6, tunapoanza masuala ya ubatizo, tungependa tuangalie andiko hilo, alafu baadaye tutapata mwelekeo. Nitamuita mam atupatie mwelekeo ya mahali wanaume watakuwa na mahali wanawake watakuwa na mahali watabadilika. Alafu baadaye, that is Mrs. Kivungo atatueleza. Alafu baadaye tutaruhusu wachungaji waingie kwenye maji tuwaombee na kazi ya ubatizo ianze. Lakini tungependa kutambua ni akina nani wamefika na itakuwa ni ya baraka. No wonder namkaribisha ndugu yangu Boni baada ya kusoma Warumi mlango wa 6 akaweze kutambua ni akina nani who are in the house na wale ambao wanabatizwa ni akina nani, na itakuwa ni ya baraka sana. Kwa hivyo Warumi mlango wa 6 ukisoma kuanzia mstari wa 3 ukiendelea inasema, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Na ningependa uambie jirani yako, tumekuja kwa burial service. Nihubirie jirani yako, mwambie tumekuja kwa burial service. Mwambie tena tumekuja kwa burial service. Anauliza ya nani? Mwambie tumekuja kwa burial service ya the old man. Mwambie tumekuja kwa burial service ya the old man. Today we are going to witness the old man buried. Alafu the new man atafufuka. Tujakuja tu kwa burial service, tumekuja pia kwa resurrection service. Tuko na two services in one. We are attending the burial service of the old man. Tunamuona akizikwa, na atakayechomoka ni the new man ambaye anatembea in the newness of life. Bwana Yesu asifiwe. So today's service is both a burial service and a resurrection service. Katika ubatizo, ubatizo maana yake ni ishara, tunaonyesha ni ishara ya nje ambayo inaonyesha kile ambacho kilifanyika ndani yako. Wakati ulikubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ulimalizana na mambo na mtu wa old man anaitwa kwa Kiswahili? Mtu wa kale. Mulimalizana na mtu wa kale. Now there's a new man. Ambia jirani yako there's a new man. Muulize jina yako ni nani by the way. Unajua unaweza kaa na mtu hujui jina yake. Muulize what's your name by the way jirani. What's your name? Mwambie the old man, yule mwenye alikuwa anasema hasira yangu ikifika hapa, huyo that old man has been buried. Bwana Yesu asifiwe. Tunadhihirisha today it's a public display of what God has done inside you. The old man has died, the new man is walking in the newness of life. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So, ningependa nikaribishe mama atuelekeze, atuambie wale ambao wanabatizwa watakuwa sehemu gani, kina dada na kina mama. Alafu baadaye nitamkaribisha Boniface akaweze kujulisha makanisa ambazo zimewakilishwa. Alafu baadaye tutamkaribisha askofu ataombea wachungaji wakiwa pale ndani ya maji. Alafu tuanze ibada, praise and worship. Mtakuwa mnakuja mahali hapa hiyo season yote, mtakuwa mnaabudu na itakuwa ni ya baraka sana. Kwa hivyo mama, njoo tafadhali, tupigie makofi tukaribisha Mrs. Kivungo akaweze kutupatia mwelekeo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Mwelekeo ndio huu. Wadugu wataingia saidi hii. Kwa hivyo watapanga laini kutoka huku wakibatizwa wakielekea upande huu. Nao wadada tutatoka saidi hii. Tukibatizwa tukiingilia hapo, basi romo iko hapo na mambo iko namna hiyo, na Mungu wetu atubariki.
Amen. Amen. Mmeshika mwelekeo. Kabla muende tuombewe hapa kabla tuende, itakuwa ni baraka sana. Boni tu.
Bwana Yesu asifiwe. Praise Jesus. God is good and all the time. Asante, tunashukuru sana. Tunawakaribisha katika ubatizo wetu wa East pamoja na Dandora district yetu. Tunashukuru sana. Ningeomba tu munifanyie favor moja. Naona wengine wamekaa mbali sana. Si wale wako mbali, kama kuna kiti mbele yako, tafadhali occupy hiyo iko mbele yako kabla tuweze kufanya kuomba pamoja. Kama kuna kiti mbele yako, just come. I can see empty seats this side. Wale wako, asanteni, asanteni. Ndio wale watakuja kama wamechelewa, pengine watakaa pande za nyuma. Asante. God bless you so much. Thank you so much. Thank you. And as you come forward, salimia tu jirani yako, mwambie asante kwa kufika na umwambie jina yako. Asante. Asante. Tunashukuru sana. Mungu wetu awabariki. Langu ni kutambua makanisa ambayo yameweza kufika. Nimesema hii ni ubatizo wetu na tunashukuru sana. Tunataka tutambue makanisa ambayo yamefika ili tuanze tu ibada yetu ya ubatizo immediately na itakuwa ni ya baraka. Nataka tuangalie kanisa ambayo inatoka the farthest end. Tuangalie Pefa Church Riverview. Kama wamefika wasimame, tuwaone kwa miguu, tuoze tuwashangilie wanaposimama. Asante Pefa Riverview ndio hao. Asante, asante, asante. Mungu awabariki. Alafu baada ya hapo sijui kama tuko na yeyote by any chance, kama tuko na Pefa Hali, Pefa Buruburu Farm. Pefa Buruburu Farm. Asante, au tunaelewa. Tukuje katika kanisa lingine ambao ni Pefa Siranga, kama wako wasimame. Pefa Siranga. Tuwapigie makofi. Wape gorogoro ingine ya makofi mzuri. Pefa Siranga wako hapa. Asante. Nataka turuke tena tuende the farthest side, tunaenda mjini. Pefa Kimathi. Kuna washiriki kama wale wanabatizwa kutoka Pefa Kimathi. Asante, tunaelewa. Tutakuwa nao baadaye. Alafu sasa tukuje hapa nyumbani. Tuko na Pefa Dandora Cathedral. Kama unabatizwa kutoka Pefa Dandora Cathedral, hebu simama. Asante, wow, wow. Look at that. Thank you, thank you. God bless you, God bless you. This is a great number. Tunashukuru. Kwa hivyo tunashukuru sana, na pamoja nasi pia tuko na wachungaji wamefika ambao pia tuko pamoja katika ibada hii. Nataka nitambue uwepo wa Reverend Zado Kangaya. Simama tu useme Bwana Yesu asifiwe. Asante. Huyo ndo mchungaji wetu kutoka Pefa Kimathi, na tuko pia na Reverend David Randa ambao ninaona ameingia saa hii. Tumpige makofi anapopata kiti. Najua atapata nafasi baadaye na itakuwa ni ya baraka. Tuko na Reverend ambao ametuongoza, ametukaribisha, ni Reverend Noah Randa pamoja na mke wake.
Susan, thank you so much. Hawa ni wachungaji wetu wa PEFA House of Bread, nyumba ya mkate. Hauwezi kosa mkate. Bwana Yesu asifiwe. Na tuko na wachungaji wetu pia, tuko na Pastor Mike Njuge pamoja na mke wake. To appreciate. Asante sana. Na pia tuko na mchungaji Davis Nyaga from House of Bread pia. Asante. Our great evangelist in our district. Bwana Yesu asifiwe. Na tunashukuru kwa jina langu naitwa Boniface Otina, ndio mchungaji wa PEFA Riverview. Kwa hivyo tunataka tuanze ibada yetu immediately, na tuko na askofu ambao ni baba yetu pamoja na mama, na yeye ndio ataombea wale ambao wanaingia kwa maji, ndio tu dedicate sasa officially, then tutaitana majina vile tu tumepeana. Asante. Tutaita majina na mumeelekezwa na mam, Mrs. Pastor, Mrs. Pastor Kiungo, ala vile wadada wameambiwa wataingilia huku, waende huku, wandugu waingie huku, wakishabatizwa wanarudi hii pande. Kwa hivyo hakuna kuconfuse, itakuwa ni baraka. Kwa nafasi hii nataka tusimame kwa miguu yetu tunapoalika baba yetu askofu akuje atuombee, na itakuwa ni baraka. Karibu.
Amen. Basi ninashukuru sana kwa Bwana watupatia nafasi ili tuweze kuwa katika mambo haya ya ubatizo ambayo sio sheria ya dini ila ni kitu ambacho Yesu alifanya. Baada ya kuzaliwa akaombewa kanisani akiwa mtoto, lakini alikuja kubatizwa akiwa mtu mzima katika mto wa Yordani. Kwa hivyo tunafanya kile ambacho Kristo alifanya. Wakati huu, ongera kwa wale ambao wanaenda kubatizwa, congratulations. That's very good. Mungu wetu awabariki. Hebu na tuombe. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, twasogea mbele ya kiti chako cha enzi tukikabidhi sehemu hii ya ibada ya ubatizo ambao Kristo Bwana wetu alibatizwa, nasi tuwafuata nyayo zake. Uwe pamoja nasi wachungaji ambao wanaenda kubatizana, ninawakabidhi mikononi mwako, wasaidie wakiwa ndani ya maji. Wale ambao wanaenda kubatizwa, Bwana uwe pamoja nao. Ebu wape maisha mapya, wape mwenendo mpya hata baada ya ubatizo. Tuenende katika njia zako. Asante Mungu mwema, tunakushukuru kwa wachungaji wote ambao wako hapa na washirika. Bwana ukawabariki. Ibada hii tunaikabidhi mikononi mwako. Kwa jina safi la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Asanteni, mnaweza kukaa. Asante.
Asante, tupigie askofu makofi mazuri. Sasa nitaruhusu wachungaji ambao wanabatiza waingie kwa maji. Ninapoleta majina, ukisikia jina yako okay. Tunaanza na wandugu. Kwa hivyo ukisikia jina yako kama we ni ndugu, tafadhali utasimama na vifaa zako zote utaonyeshwa mahali pa kuingia na itakuwa ni baraka. Nataka nianze na PEFA Cathedral. Ukisikia jina yako nitasoma tu kwa sababu najua majina ziko hapa, siwezi sema hii ni ya ndugu ama ni ya dada, lakini ukisikia ni yako ya ndugu kuja pande hii, nitarudia bado tu ikifika kwa wadada itakuwa ni ya baraka. Chantel Karen Atieno, Helton Omondi Ouma from Dandora Cathedral, Caroline Mawia Kivungo, Ruth Kasisi Mwandikwa, Austin Omondi Ojera, Vivian Achieng Odhiambo. Ukisikia tu amka, kama we ni ndugu, amuka. Dada tu wadada wakae kwanza. Oh, wadada wagoje kwanza. Wandugu mnakuja pande hii. Tafadhali wandugu mtakuja pande hii. Ukisikia jina yako, Austin Omondi Ojera, Vivian Achieng Odhiambo, Evans Juma. Wanasimama. Oh, wacha nirudie. Wandugu, kama huko unainua mkono ama unasema present ndio tujue kama uko. Alafu wandugu wote tafadhali. Sawa. Okay. Wandugu wote tunaanzia huko sasa. Nguo zenyu zitakuwa pande hii ya kubadilisha, lakini zile za kuingia kwa maji mtakuja tunayo, mtapanda hapa muingie hii pande, alafu mkishabatizwa changing room iko hii pande. Wadada ni opposite. Na kwa hivyo nitaanza na majina. Nataka nione wandugu kama wamefika, itakuwa ni ya baraka. So wacha nianze. Chantel Karen Atieno, I think hiyo ni dada. Helton Omondi Ouma, tuko na Helton Omondi Ouma. Ameshaenda, asante. Caroline Mwaia Kivungo, hiyo ni dada. Ruth Kasisi Mwandika. Austin Omondi Ojera. Austin ama ameenda? Austin yuko? Ameenda. Vivian Achieng Odhiambo, hiyo ni dada. Evans Juma, kuna Evans Juma? Evans Juma. Evans Juma ameenda, nataka kuhakikisho. Evans Juma. Okay. Adrin Mora. Sawa. Zeth Guya. Kuna Zeth Guya. Dandora Cathedral. Huyu sijamuona ama ameenda bado. Haya, Peter Mutisia from Dandora, karibu. Chukua tu vitu zako, change hizo nguo za kuchange utaweka pande hii, alafu uingie pande hii nyingine. Asante. Henry Sam, Dandora Cathedral. Henry Sam yuko? Henry Sam. Charlene Nagina, huyu ni dada. Christine Manzau, Naftali Maraya, karibu, karibu, kuja tu na vifaa zako zote. Grace Zangi, hiyo ni dada. Curtis Munyolo Njuguna, karibu, asante. Asante, njoo tu na vifaa zako zote. Alafu Eugene Wachira, Dandora, karibu, simama. Grace Mugure, hiyo ni dada. Juma Mora, Juma Mora. Aha, au ni dada baadaye. So tumemalizana na Cathedral Dandora, tunataka kwenda kwa Siranga, Pefa Siranga. Pefa Shiranga tuko na Jacob Leo Lemayon. Pana, hii si Shiranga, hii ni Pefa Riverview. Shiranga list yao. Hapa. Okay, mchungaji anaponipea list ya Shiranga, acha tuende kwa Pefa Riverview. Jacob simama kama uko, inua mkono nikuone. Asante, beba vitu zako zote, kuja nazo. Jacob. Tuko na Martin Irungu amefika, bado hajafika. Mnaweza mpigia, nilimwacha kama ako karibu kufika. Tuko na George Mureithi. George yuko? Simama. Aya, njoo, kuja tu na bagi yako na vifaa zako. Tuko na Kevin Munene. Kevin Munene hayuko. Brian Githinji Macharia, simama. Brian, simama na vifaa zako. Tuko na Amos Rangira Meshak. Amos, simama. Njoo. Tuko na Ramon Otieno. Ramon Otieno ako wapi? Hayuko. Tuko na Naveen Joseph, yuko? Aya, simama, kuja tu na vifaa zako zote. Hao wengine ni wadada. So pengine nigoje kama kuna Siranga kwa ajili ya hizi ni hii ni ya Dandora na Riverview. Shiranga wako na any chance, wako na ameendea list. Sawa. Tunapongojea Shiranga, ningependa pia nikaribishe Praise and Worship hapa mbele. Praise and Worship, kama mko tafadhali, tuko na nyinyi mpaka mwisho. Sasa tunahitaji hapa mbele. Tunahitaji hapa mbele Praise and Worship.
mnapotuongoza. Cha tugojee list ya Siranga ndio inakuja. Wawili. Kwa Shiranga kwa ndugu kama Gilbert Mwatata Tinga yuko Gilbert, jiunge na wandugu. Huyu mwingine ni dada, tutamwita baadaye. Kwa hivyo weka your changing clothes, alafu unaweza enda pande nyingine ujiunge na wandugu wengine, itakuwa ni ya baraka. Kwa hivyo asante, tuko wote sasa, tunataka tuanze ibada. Wakibatizwa tunaweza washangilia wapendwa, tunaweza washangilia wanapotoka kwa maji, kwa sababu vile tu tumeambiwa tunasherekea kukufa na kufufuka kwa Yesu kwa maisha ya hao wapendwa, na itakuwa ni ya baraka. Kwa hivyo praise and worship, karibu mnapotuongoza katika jina la Yesu.
Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa,
Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
kuoshwa
Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
ziwe safi, kuoshwa
Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo, ziwe safi nguo nyeupe mno, umeoshwa kwa damu ya kondoo.
Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo.
Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo hapo. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo.
Asili ya mema, nitatua mzigo hapo.
Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso.
Kijito
Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso.
nizame msifu naondoka kutembea nuruni mwa mbingu na moyo safi kabisa kumpendeza Mungu. Kijito
Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, na kusifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso.
na msifu Bwana. Osema kijito
Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, na kusifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso.
ni neema ya ajabu kupakwa na damu na Bwana Yesu, kumjua Yesu wa msalaba. Kijito
Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso.
osema kijito
Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, na kusifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso.
Asante, asante, tunashukuru. Asante Praise and Worship. Kama sijui kama kuna yote amebaki ni ndugu na umechelewa na unafaa kubatizwa, kuna yoyote? Sababu tunafunga sehemu ya wandugu, tunataka tuingie kwa sehemu ya wadada. Kuna yoyote wewe ni ndugu pengine umechelewa, kunatoka Cathedral ama Riverview umechelewa. Kwa hivyo kama hakuna, tunataka tuingie kwa wadada. Tupigie wandugu makofi. Asante. Nataka tuingie kwa wadada Dandora, narudi kwa Dandora nikianza. Chantel Karen Atieno kama yuko asimame. Chantel Karen Atieno. Sasa wadada wanaanza pande hii. Kwa hivyo unakuja pande hii. Mrs. Pasa Kivungo ako hapo atawasaidia, mnaingia pande hii. Changing room yenyu iko pande hii mkimaliza kubatizwa pande ingine. Kwa hivyo Chantel, kuja na vitu zako zote. Caroline Mawia Kivungo kama yuko simama, ako wapi Caroline? Oh, she's not there. Okay. Ruth Kasisi Mwandikwa. Ruth yuko? Karibu Ruth. Vivian Achieng Odhiambo, asante, karibu. Adrin Mora. Adrin Mora yuko? Adrin Mora. Okay. Charlene Nangina, asante, karibu. Christine Munzao. Christine Munzao. Christine yuko? Okay. Grace Zangi. Grace, asante Grace, karibu. Tuko na Curtis Munyoli Njuguna. Oh, hiyo ni brother. Oh, sorry. Grace, tuko na Grace Mugure. Grace yuko? Amen. Grace. Aya. Na Juma Mora iliita. Oh, Juma Mora. Asante.
Alafu wa mwisho kutoka Dandora tuko na Rose Ndanu. Rose Ndanu, asante, karibu, beba vitu zako. Tukuje kwa Pefa Siranga. Jina yake iko kwa list, anaitwa nani? Millicent. Okay, Millicent, karibu. Tuweke jina yako hapa. Karibu Millicent. Millicent nani? Terry. Terry. Kate, oh, asante. Kate, karibu. Asante. Tumemaliza na Dandora. Wacha tuingie Siranga. Siranga tuko tu na moja. Tuko na Irene Mukenyi Mulu. Irene ako wapi? Oh, Irene karibu. Asante. Alafu tuko na tuingie Pefa Riverview. Pefa Riverview, Shalin Wamboi ako wapi? Simama na vitu zako kuja. Tuko na Purity Wangoi Rungu. Purity, asante, karibu. Tuko na Scovi Marion Otieno, karibu. Alafu tuko na wa mwisho ni Vivian Mora. Vivian Mora, asante. Tuwapigie wadada makofi. Je, kuna dada yote anafaa kubatizwa na jina yake haijakuwa captured, amekaa hapo? Inua mikono tukuone. Kuna dada anafaa kubatizwa na umekaa hapo, pengine jina yako hujasikia, lakini wewe ni candidate wa kubatizwa. Okay, inamaanisha wadada wote wako. Kwa hivyo tuwashangilie. Karibu praise and worship.
Deni yangu ya dhambi Yesu amelipa, kwake msalabani nilipewa uzima. Deni ya dhambi msalabani ilimalizikia, ni huru kabisa. Yesu amelipa, kwake msalabani nilipewa uzima. Deni
Deni ya dhambi msalabani ilimalizikia, ni huru kabisa.
oh, deni
Deni ya dhambi msalabani ilimalizikia, ni huru kabisa.
Bwana Yesu asema, mwanangu dhaifu, uwezo na ushindi hupatikana kwangu. Deni ya dhambi
Msalabani ilimalizikia, ni huru kabisa.
oh, deni
Deni ya dhambi msalabani ilimalizikia, ni huru kabisa.
Bwana kweli naona nguvu zako pekee huondoa ukoma, niwe
Deni msalabani, ilimalizikia ni huru kabisa.
deni
Deni ya dhambi msalabani, ilimalizikia ni huru kabisa.
hapana rafiki kama Yesu,
Yu pekee, yu pekee,
hapana mpozi kama Yesu.
yu pekee, yu pekee.
Peke, oh Yesu,
Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee.
oh peke, peke, oh sema Yesu
Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza.
anaweza kutuongoza
Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee,
Yesu peke. Oh Yesu wajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu pekee, pekee.
pekee, yu pekee,
Oh, yeye anaye sifa ni Yesu
yu pekee, yu pekee,
pekee. Oh, ndiye aliye mnyenyekevu.
yu pekee, yu pekee.
Bwana yu pekee. Oh, Yesu
Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee.
oh, yu pekee, pekee. Oh, Yesu ajua
Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza.
anaweza.
Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee,
Oh, yu pekee, Yesu yu pekee. Oh, Yesu pamoja nasi daima.
yu pekee, yu pekee,
Pekee. Oh, kwa usiku aleta salama.
yu pekee, yu pekee.
Pekee, sema Yesu
Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee.
yu pekee, oh, yu pekee, sema Yesu
Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee,
yu pekee. Oh, kulinda Yesu yu mwaminifu.
yu pekee, yu pekee,
Atawakubali wahalifu.
yu pekee, yu pekee.
Pekee, sema Yesu
Yesu ajua
Shikwe na mkono wake, mapenzi yake ni heri, yalitimizwa Kalvari. Nitaongozwa
Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
usiku kucha
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
sema nitaongozwa
Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
usiku kucha,
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
nitaendelea mbele pamoja naye milele, pendo lake ni hiari. Bwana Yesu kwa Kalvari nitaongozwa
Nitaongozwa na Bwana usiku kucha na mchana.
siku kucha
Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
na Bwana usiku kucha na mchana, Yesu rafiki wa heri, ninakumbuka Kalvari.
Amen. So tunashukuru sana ya kwamba tumeweza kupata wenzetu ambao wamebatizwa, na kwa hivyo ndiposa tukaweze kurelease wachungaji waende pia wakachange, ndiposa tukaweze kuungana na wengine. Tungependa kuomba, ningependa kumwalika Pastor Kivungo, tafadhali njoo ukaweze kuomba tunapokamilisha sehemu hiyo.
Hebu na tuombe. Baba uishie milele, kwa jina la Yesu Kristo tuko mbele zako Mfalme, tukiwa na shukrani nyingi. Asante Bwana kwa kumbukumbu hii ambayo ulifanya miaka mingi imepita. Na Bwana, leo tunakumbuka kufa na kufufuka kwako kwa kubatiza hawa ambao Yesu umewaokoa. Asante Mfalme kwa mambo ambayo umeyatenda wanapoanza maisha mapya katika wokovu. Mfalme, ninaamini ya kwamba nguvu zako zitaandamana na wao, utazidi kuwajaza na kuwainua na kuwaleta karibu nawe, Mfalme. Asante Bwana kwa ibada nzima, tumekuona ukiwa mwaminifu na ninaamini ya kwamba utaendelea kuwa mwaminifu, Mfalme. Tukuka na uhimidiwe Mfalme siku zote daima, maana unastahili. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.
Amina na amina. Ningependa kuomba wachungaji wanaweza ondoa kwa maji sasa. Nimeona wanapenda maji, wanapigwa picha bado. The rest of us we can stand. The rest of us we can stand. And we want to praise the Lord. We want to go into a session of praising the Lord and worshiping the Lord, tukisherehekea ushindi wa Bwana. Alafu baadaye tutaweza kuingia katika ibada ya meza tunapowangoja akina dada na wale wengine ambao hawajabadilika wakaweze kubadilika. Kwa hivyo atakayetuongoza aje mbele, aje mbele. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Tunaweza piga tu makofi tu hivi. Hallelujah. Shangwe na vigelegele. Siku Yesu umetenda mema.
Umetenda mema.
Haleluya! Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Makofi kwa Yesu. Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Bwana upewe sifa, mfalme wa wafalme, uinuliwe, wewe umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Sema umetenda mema, Masia umetenda mema, Yawe umetenda mema, Bwana umetenda mema.
Umetenda mema. Umetenda mema. Umetenda mema. Umetenda mema.
Shangwe na vigelegele. Haleluya! Makofi kwa Yesu. Sikuoni makofi kwa Yesu. Oh, shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Shangwe, haleluya, shangwe kwa Baba, haleluya.
Shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Oh, shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Shangwe, haleluya, shangwe kwa Yesu, haleluya.
Oh, shangwe kwa Yesu, shangwe kwa Yesu, shangwe kwa Yesu, shangwe kwa Yesu.
Haleluya, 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 haleluya.
Oh, tumebadilishwa twafanana naye.
Tumebadilishwa twafanana naye.
Umebadilishwa wafanana na nani?
Tumebadilishwa twafanana naye.
Nimebadilishwa nafanana na Mwokozi.
Tumebadilishwa twafanana naye.
Umebadilishwa twafanana naye.
Tumebadilishwa twafanana naye.
Bwana Yesu anameremeta.
Anameremeta,
Tukiimba anafanya nini?
anameremeta,
Tukisifu anafanya nini?
anameremeta,
Anameremeta.
anameremeta,
Yesu anameremeta kweli. Shangwe na vigelegele.
anameremeta.
Makofi kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Oh, Bwana wa majeshi leo uinuliwe. E Baba uinuliwe. E Mungu uinuliwe. Uinuliwe. Bwana wa majeshi.
Bwana wa majeshi leo uinuliwe.
Bwana
E Bwana uinuliwe.
Mungu
E Mungu uinuliwe.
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 Sema Bwana wa majeshi,
Bwana wa majeshi leo uinuliwe.
inua Yesu.
E Bwana uinuliwe. E Mungu uinuliwe. Uinuliwe.
Wewe unayetupenda leo uinuliwe. E Bwana uinuliwe. E Mungu uinuliwe, uinuliwe. Sema Bwana wa majeshi,
Bwana wa majeshi leo uinuliwe.
inua Yesu.
E Bwana uinuliwe.
Haleluya. Uinuliwe juu sana.
E Mungu uinuliwe.
Wewe uinuliwe.
Uinuliwe.
Oh, Bwana wa majeshi,
Bwana wa majeshi leo uinuliwe.
uinuliwe leo, uinuliwe.
E Bwana uinuliwe. E Mungu uinuliwe. Uinuliwe.
One more time, Bwana wa majeshi,
Bwana wa majeshi leo uinuliwe. E Bwana uinuliwe.
Vigelegele na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Oh, shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Yesu.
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 Oh, shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu kweli ni ngome imara.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana.
Haleluya.
Jina la Yesu ni ngome imara.
Oh, ni ngome imara, ni ngome imara. Jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara.
Oh, ni ngome imara, ni ngome imara. Jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara.
Shangwe na vigelegele. Kila mtu hivi tu. Makofi kwa Yesu. Hey! One more time. Makofi kwa Yesu. Hey! Hey, ni ngome imara, ni ngome imara. Jina la Yesu ni ngome imara.
Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Jina la Yesu ni ngome imara.
Family, shangwe kwa Bwana Yesu. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen. You can just lift your voices and thank God for this opportunity.
And we bless you, mighty Father, because of the
Thank
Father, we lift you,
life that dear
God for
Father, we exalt you, we
Father has transformed, Almighty Father.
salvation.
magnify your holy name.
It is not
We thank you, dear Father, for King of Glory, for all those, dear Father, who
Indeed, we rest upon the praises of your people, mighty King Jehovah.
in vain that you got saved.
Almighty Father. We thank you because you
Mighty King, we adore you,
Jesus, we are grateful.
have delivered them, Almighty Father. And I pray that Jehovah, may you
We thank you, mighty King Jehovah,
Tunasema ni
hand of
because of your
asante
grace
things, mighty King, to us,
Bwana.
be upon them, Almighty Father.
because of your mercies
King of Glory, may you hold their hand in this journey in the name of Jesus Christ, Almighty Father.
Asante kwa kujitoa ili nipate kuokolewa.
Kwani hakuna aliye kama
Hope of glory, be
Asante
wewe,
exalted, glorify
Yesu kwa kutoa maisha yako
There is no one as great as
forever.
ili nipate kuokolewa.
The one that we shall take this time
great is you, Almighty
Asante Yesu.
glory.
Great is the mighty one of heaven, O Lord.
Asante kwa damu yako.
Father, we
The one that never fails, O
Asante kwa damu yako.
the Lord,
Receive all the adoration
Lord, we bless you and we honor you because you
Asante kwa damu yako. Wewe ulinikomboa.
deserve all the praise, you deserve all the honor, mighty King, our Father, Glory be
Asante Yesu. Asante Yesu.
You are worthy to be praised.
Asante Yesu.
exalted,
You are worthy to be magnified.
Tunakupa heshima na
We are grateful.
You are worthy to receive all the praise.
ibada, Mfalme wa wafalme.
Lift your holy name, Abba Father.
We bless you, mighty King.
We say that you're the
Eshataya
We exalt you, mighty King of Thank you, Lord, because of your goodness.
Most High God and there is none like you, Jehovah. Receive all the glory, Abba Father.
Asante Yesu, asante Yesu.
Lord Jesus, receive all the honor, the adoration, O God.
Asante Yesu, asante Yesu.
We say that down at your feet.
Thank you, Jesus, for the works of the cross.
We say that you are Receive all the glory.
Jesus, we are grateful. What a manner of love is this, that you gave up your life
Shalikaya. Ereko
Father, we bless you.
for my sake.
Shaliakande
You
Ni wewe tu kimbilio
Lebrano
gave up your life for our sake.
Mfalme Ni wewe tu
Asalikande
Lord,
Mfalme
Lebrano
you redeemed
usiyeshindwa
Shanamande Lebreko Shadaya.
us. We are no longer
You are the
We thank you and we
condemned.
Most High God and there is
bless your mighty name.
Jesus, we are no longer slaves to sin.
none like you, Jehovah. Receive all the glory, Almighty God.
Oh, Jesus, it is only you who can do that.
I'm no longer slave to fear, Abba Father.
Only you who can do this.
Receive all the glory. It is only you, Abba Father.
Only you who did this.
There is no one else, mighty God.
Jesus, we glorify your name.
Your name is above all the other names, Abba Father.
We magnify your name.
Your name is above all the other names, oh God.
Jesus, we exalt you.
You gave us your name, mighty God, Jehovah, above any other name, Almighty God.
Jesus, we exalt you. Oh, you are exalted in the heavens.
We glorify your name,
You are exalted in the earth. You are exalted in our lives.
You are so glorious, Abba Father.
Jesus, your name be praised.
Thank you, Jesus, for your beautiful name, mighty God.
Blessed be the name of the Lord.
There is power in your name.
Blessed be the name of Jesus.
There is healing in your name, Abba Father.
Yes, kusata.
There is restoration in your name, oh God.
Asante Yesu, asante Yesu.
There is deliverance in your name, O King of all the glory. We worship you, Abba Father.
Oh, twasema asante kwa Mungu wetu, twasema asante kwa wema wako
Glory be unto you.
Mbele za Bwana ukaweze kuinua jina lake, ukaweze kumtukuza, ukaweze kulibariki
Sema Mfalme, nasema asante Mfalme, maana fadhili
My Father,
jina lake.
zako ni za milele Mfalme.
Anastahili heshima na enzi, anastahili kuinuliwa, anastahili kupewa sifa.
Nitaimba sifa zako Mfalme, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote Mfalme, maana fadhili zako ni za milele Abba Father.
You are deserving of all the glory and all the honor. You are the object of our worship this very afternoon, this very evening, Abba Father.
Nalitukuza jina lako Adonai, naliinua jina lako Elohim, nikisema unaweza Mfalme, nitaliinua jina lako Mfalme mbele ya mataifa Adonai.
We are here to declare that, Lord, were it not for you, we would not have been alive. We are here to declare that, Lord, were it not for you, all our enemies would have swallowed us alive.
O Jehova, maana jina lako limekuwa Mfalme.
We have come, oh God, into your house. We have come to lift up our voice to you.
Erana makosa liakande, erenene mekosa liataya, erakosa liakande lebradosa nande, arosa la makande lebradosa liataya.
We have come to worship you and you alone. May you have your way, oh God. May you take your rightful place. May you be exalted in this place. May you be lifted up on high.
Your name is to be glorified.
In the mighty name of Jesus Christ, we break every chain.
Eradabakosa liataya, eregedebekosha liakande, makana na nesiatanelebosha nande, ebrekosa liataya, aranamakosha liatande, arosa liakande, arabelekosha liataya, erekosha taya.
We break every barrier. We break every shackle. In the mighty name of Jesus Christ, we praise your holy name. We lift your name on high. We give you all the glory and all the honor. We love your holy name. We love your holy name. We give you all the glory and all the honor.
We worship you, God.
Commit ourselves as vessels of worship
Thank you, Jesus.
We say that you're worthy of our Father.
before you.
Thank you, Lord.
Receive all the glory.
Thank you, King of Glory.
Receive.
Unastahili heshima, Bwana. Thank you, mighty Father. Asante Yehova. Asante Bwana. Amen. Na Baba, tumekuja mbele zako, tunasema kweli unastahili kuabudiwa, kuinuliwa. You are the object of our worship. We are here because of you, Lord. May you fill our hearts with your love. May you fill our lives with your peace, because we are here for you, O God. We are here to declare of your goodness. We are here to celebrate with those who are celebrating that the old man has been buried. The old man has died, and now they are alive, walking anew in the newness of life with the Holy Spirit. We pray that, Lord, their lives will never be the same again. This will not just be a religious exercise, but rather, Lord, there is going to be a transformation that is going to happen today, that they shall walk in the newness of life. The old has gone, the new has come. May we be able to witness this newness of life. And I pray that, Lord, you shall help them to make disciples, so that, Lord, those disciples can equally be baptized in the name of the Lord. We thank you and we bless your holy name, for it is in Jesus' name we do pray and believe. And everybody said amen, a big amen.
Amen.
Tupige Bwana makofi. Tupige Bwana makofi. Tupige Bwana makofi. Amen, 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 amen. Tunaweza keti chini na tungependa kuingia katika sehemu ya kumtolea Bwana. We want to give unto the Lord, and as we do that, kwaya wako. So then praise and worship will be able to lead us in that session. Tungependa kumtolea Bwana. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mithali, Mithali mlango ni wa 3, mstari ni wa 9. Najua hii ni ibada. Unajua this is a full service. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako hii ni ibada kamili. Mwambie tena hii ni ibada kamili. This is a full service. Kwa hivyo ibada kamili iko na matoleo pale ndani, iko na uimbaji pale ndani na iko na neno. Bwana Yesu asifiwe. So Mithali mlango wa 3 mstari wa 9 unasema, muheshimu Bwana, muheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Mstari wa 10 inasema, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Kwa hivyo in our offering what we do is that we are honoring God. Ambia jirani yako honor God. Honor God. Na kuheshimu Bwana haiambatani tu na kusema na kuheshimu na kuinama na kuinua mkono na kusifu. I don't know why, Shali. I don't know why, lakini in the Bible, sijui kama umenotice kama mimi. Shali unajua is also a theologian. I don't know if you have noticed that every time the word honor is mentioned, giving comes immediately afterwards. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anauliza in Malachi that munasema mnaniheshimu. If I am a father. Yes, Mungu anauliza swali. Anasema kama mimi ni baba yenyu, where is the honor due to me? Mnasema baba, baba, but if I am your father, where is the honor due to me? Anasema na mnasema mmeniheshimu, mmenikosea honor kwa njia gani? Najaribu Ingiza Sheng na Kiswahili hapo kwa sababu nimuelewe. Anasema kwa njia ya matoleo, zaka na sadaka, there is no honor. Kama mnaniheshimu, mbona mnaniletea sadaka ambazo zimechakaa? Mnaniletea kondoo ambaye amevunjika, amelemaa. Akasema endeni mupeleke kwa magavana wenyu. Hiyo endeni mupelekee Sakaja, tuone kama atachukua kondoo ambaye mguu mmoja imekatika. Bwana Yesu asifiwe. Anasema where is the honor due to me? Na every time the Bible talks about honor, it talks about giving. Na hapa inasema honor the Lord with your offerings. Mheshimu Bwana kwa mali yako. Kwa hivyo uliza jirani yako, umekuja na kitu? Umekuja na kitu? Muulize, umekuja na kitu ya kuheshimu Mungu ama unamheshimu na mdomo tu? Bwana Yesu asifiwe. We must honor him with our giving and our offerings and our first fruit. Kwa hivyo tuko na till number pale, 59801. Kama umekuja na zaka tutapokea, lakini sasa ni sadaka. Tungependa kuombea sadaka. Ningependa kumwalika Elder Lucy, tafadhali njoo kaweze kuombea sadaka tunapoenda kutoa, alafu itakuwa baraka.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. So, this being a service ya Nairobi East District, hatutaweka kwa hiyo ya Dandora. So wamshaweka? Asanteni sana. Bwana Yesu awabariki. So okay. Asante. So wacha tuiache tu hapo. Okay. Sijui kama Reverend Boni umeipata.
Amen. Ameinuliwa Mfalme Yesu, hakuna mwingine. Pokea sifa, ameinuliwa.
Ameinuliwa.
Oh Yesu we,
Mfalme Yesu, hakuna mwingine.
hakuna mwingine. Pokea,
Pokea sifa.
ameinuliwa,
Ameinuliwa.
Oh Yesu we,
Mfalme Yesu, hakuna mwingine.
hakuna mwingine. Pokea.
Pokea sifa.
Oh, amepewa jina ambalo ni kuu kuliko majina yote mbinguni na duniani na kuzimu, kila ulimi utakiri.
Wewe ni Bwana.
Amepewa jina ambalo ni kuu kuliko majina yote
Yesu,
mbinguni na duniani na kuzimu, kila ulimi utakiri.
wewe ni Bwana.
Ameinuliwa.
Ameinuliwa.
Oh Yesu Pokea sifa zote, ewe Bwana wa mabwana, hakuna mwingine. Pokea sifa, ameinuliwa, ame. Oh Yesu we, hakuna, hakuna mwingine. Pokea sifa.
Amen. Tuwashangilie kwa makofi mazuri. Okay. Kwa hivyo tunasema ni asante kwa Praise and Worship. Bwana wabariki sana kwa uimbaji ambao mmeweza kuimba vizuri. Tunashukuru sana. Tungependa tu tuweze ku acknowledge pia wale ambao wameweza kubatizwa, na ningependa wapate hizi viti za mbele, the first two rows after the pastors, at least wapate hizo nafasi za kwanza, hizo two rows inaweza kuwa vizuri. Tunaweza wakaribisha kwa makofi wanaposimama. Asante. Wasimame, msimame tu kwa miguu yenu, na ningependa msonge karibu. Tafadhali mkisimama msonge karibu. Mngesimama kwanza tuwashangilie. Amen. Ni hawa ndio wameweza kubatizwa. Tunaweza washangilia vizuri kwa makofi mazuri. Asante. Hata upande huu mnaweza kuja upande huu, the first two rows. Tafadhali msifinyane pande moja, mnaweza kuja upande huu pia na itakuwa ni sawa. Bwana aweze kuwabariki. Tunaweza kukaa, mnaweza kukaa. Tunashukuru, ni ibada nzuri na tunaendelea vizuri. Tunashukuru kwa hawa wapendwa ambao wameweza kubatizwa, na najua ya kwamba katika safari hii mtaendelea vizuri kukufa na Kristo na kuacha yule mtu wa zamani na kuendelea upya kwa yule mtu ambaye amezaliwa upya ndani ya Kristo, nitakuwa ni vyema. Kwa sasa tunataka tuweze kusikia tu neno kwa ufupi, kisha tuingie katika meza, na najua Bwana atazidi kutubariki. Hatuchukui muda, tutaweza kumaliza kwa dakika ambazo zinakuja kwa ufupi sana. I think by 6:15 or 6:30 we are, no 6. Sorry. Ninatumia masaa ya Kiyahudi. Ni masaa kidogo tu. I think 5:15, 5:20 we are going to be done. Bwana tukuzwe sana. Kwa sasa tuweze tu kukaribisha neno la Bwana. Reverend Boni Otina anaenda kutuhudumia kwa ufupi sana. Amen.
Tupigie Kasisi David makofi mazuri. Asante, mpigeni makofi mazuri. Asante, thank you so much. Nimeona time yake amesema ni ya Wayahudi ama ni ya Wayahudi? Kiyahudi. So mimi nataka nichukue tu dakika chache tu kwa sababu tunataka tu tufanye kitu inaitwa tu reflection on the power of baptism. Yaani tuwe tu na tuangalie nguvu ya ubatizo peke yake tu, na dakika kama 5 ama 6 hapo ama 10 ikienda zaidi nitakuwa nimemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua tumefundishwa, tumeandaliwa vizuri, na kwa hivyo hakuna jambo ambalo tutafanya kwenda kwa Bible study sana, lakini tutataka tufanye tu kitu naita a small reflection na itakuwa ni ya baraka. Nataka tusome katika kitabu ya Matthew chapter 28, our Great Commission. Our Great Commission in Matthew chapter 28. I want us to read from verse 18, 19, and 20. Three verses there, and then itakuwa ni ya baraka. Matthew chapter 28, verse 18, 19, and 20. Ukifika hapo sema amen. Sijasikia amen, so that means bado watu wanatafuta Matthew. Matthew 28 ama Mathayo 28 mstari wake ni wa 18 mpaka 20. Tukifika hapo sema amen. Okay, wacha tusome. Inasema hivi. Asante.
So much. Tupigie Elder Lucy makofi. Hata wewe utatolewa hivyo Bible siku moja. Asante. Asante. Matthew chapter 28 from verse 18 to 20 inasema hivi. Then Jesus came to them and said, "All authority in heaven and on earth has been given to me." Verse 19, "Therefore, go and make disciples for all nations, baptize them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit." Then verse 20 inasema, "And teaching them to obey everything I have commanded you, and surely I am with you always to the very end of age." Sema amen. Kwa sababu tulishaomba and everything, nitaingia tu kwa neno tu hapa kidogo, alafu itakuwa ni ya baraka. Nataka tu tuzungumze tu juu ya nguvu ya ubatizo, the power of baptism. Na mahali tumesoma the text that we have read, tunaona Yesu hapa wakati wake umefika, anataka kurudi kwa Baba, anarudi mbinguni, amemaliza kazi ambao aliweza kuja kufanya ya kufia msalabani dhambi zetu. Na hapa anapatia wanafunzi wake kitu ambacho tunaitwa mwito mkuu, ama anawapatia kitu tunaitwa the Great Commission. Na katika hii Great Commission nilikuwa ninajaribu kuistudy kidogo, nikaona iko na two key ingredients ndani yake. Ingredients number one, anasema baptize them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili anasema teaching them to command everything that I have commanded you. Na ya mwisho iko na kitu tunaita promise, inasema and surely I'll be with you always to the end of age. Na kwa hivyo nataka tuangalie sehemu ya kwanza, ingredient hiyo ya kwanza ambayo iko tied katika Great Commission, ambayo inasema baptize them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Ubatizo vile tumeambiwa pamoja na Reverend Noah ya kwamba si ceremony tu, is not a religious. Hii si mambo tu ya dini. Hatujakuja tu kutimiza mambo ya dini, but it is a profound spiritual reality ambao inaonyesha the death of Jesus Christ in us and the resurrection in the life of a believer. Na kwa hivyo nataka tuangalie like 7 key points ambao ndio the powers of this of the baptism, alafu nitakuwa nimemaliza. Nataka tuangalie power number 1 that baptism brings in our life. Number 1, ubatizo inaleta, baptism unite us with Christ's death and resurrection. Baptism unite us with Christ's death and resurrection. Inatuunganisha kwa kifo ya Yesu na kufufuka kwake. Nataka tusome katika Romans chapter 6 verse 3 and 4, Warumi 6, 3, 4. Ukipata nafasi pia utasoma, but nataka tu kuparaphrase. Inasema, or don't you know that all of us who were baptized into Christ Jesus were baptized into his death? We were therefore buried with him through baptism into the death, in order that after Christ was raised from the dead, we may too believe a new life. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo baptism is not just a symbol. Hii si tu ishara tu. It is a participation. Tunashiriki. Tunashiriki katika kifo na kufufuka kwa Yesu. We enter into Christ's death and resurrection. So ndani yetu there is a newness, there is a resurrection in us that the old has gone. We have crucified na mambo ya kale yamekufa na mambo jipya, mambo ambayo ni ya kiungu imechupika katika maisha yetu. So baptism unite us in Christ's death and resurrection. That is power number 1. Power number 2 ni ya kwamba baptism signify the washing away of sin. Ni kuoshwa kwa dhambi. Ubatizo inamaanisha tumeoshwa dhambi zetu. Hatuishi tena katika dhambi. You can read that in Acts chapter 22 verse 16. Acts 22 verse 16 nasema, and now that you are waiting for what you are waiting for, get up, be baptized, and wash your sins away, calling on his name. So baptism inaonyesha kuoshwa kwa dhambi. Ni ile hali ambayo tunaona ya kwamba Bwana anakuja na anaosha dhambi zetu na tunawekwa watu ambao tuko huru. Through baptism, our sins are buried katika God's forgetfulness and we rise up clean before him. Na kwa hivyo ubatizo inamaanisha ni ishara ya kuonyesha ya kwamba sisi wana wa Mungu tumeoshwa dhambi. Hatuishi tena katika nguvu za dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao mmebatizwa, dhambi sasa haiwatawali. Ile ambayo kitu inawakutawala ni uungu, ni Kristo aliye ndani yako. Number 3, another power we are getting of baptism, it is a public declaration of faith and allegiance to Christ. Ni ile hali ya public declaration, tunasema ni kutangazwa kwa uwazi hadharani ya kwamba niko na imani na mimi ni wa Kristo. My allegiance is in Christ. Katika Matthew 28 verse 19 verse 20 where we have read, it is a public communal testimony. Yale ambayo tumeona hapa, sisi ni washuhuda. We have witnessed you being baptized. Yaani tumeushuhudia nyinyi mkibatizwa. Kwa hivyo hata mkiwa pale nje tunasema huyu ni wa Kristo kwa sababu alikiri na akabatizwa, na sisi tukakuwa pia wa ushuhuda. So you have publicly declared ya kwamba mimi I belong to Jesus. I don't belong to the enemy. I don't belong to Satan. I don't belong to the kingdom of darkness. I belong to Jesus. Inamaanisha ya kwamba baptism ni initial step of a faithful heart. Ya kwamba moyo wako utakuwa mwaminifu kwa Mungu. Usikuwe mtu ambao unatembea lukumba lukumba, unajua lukumba lukumba, ama unatembea hivi hivi, leo mguu yako iko kanisani, mguu ingine iko duniani. Today you have mumetangaza kiwazi ya kwamba wewe ni wa Kristo. Number 4, another power of baptism. Baptism identifies us with the body of Christ, that is the church. Ya kwamba ubatizo inafanya tunajitambulika pamoja na kanisa. Na kwa hivyo in 1 Corinthians chapter 12 verse 13, 1 Corinthians chapter 12 verse 13 inasema hivi, for we were all baptized by one Spirit so as to form one body, whether Jew or Gentile, slave or free, and we were all given the one Spirit to drink. So baptism is not personal. Inatugraft, inatuweka katika larger community of believers. Na kwa hivyo kuanzia leo unafaa ujue ya kwamba wewe ni sehemu ya kanisa. Kanisa si jengo peke yake, kanisa ni wewe, wewe ni part and parcel ya kanisa. So it is a sign ya kwamba tuko katika covenant belonging to the church. Kwa hivyo nina expect sisi ambao tumebatizwa hata leo, kuanzia leo don't miss the fellowship and the coming together of believers. Kuja katika Bible study, kuja katika prayer meetings, go enda katika mission, evangelism, sema hata mimi ni mshuhuda ya yale Kristo amefanya ndani yangu. Because you are not personal. Haujabatizwa sasa ukae nyumbani useme mimi ni mshirika wa TV, pastor wangu ni wale wa TV. No, umebatizwa sasa na uko katika sehemu ya the larger community, and that is the church. So baptism identifies you with the body of Christ ambao ndio kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Number 5, as I almost to conclude, ni ya kwamba baptism is the marks the beginning of a new life in the spirit. Ni ya kwamba ubatizo ndio chanzo ya kwanza katika maisha mpya ya Roho Mtakatifu. Titus chapter 3 verse 5. Titus chapter 3 verse 5 inasema hivi, He saved us not because of the righteous things we have done, but because of his mercy. He saved us through the washing of rebirth and the renewal by the Holy Spirit. So baptism ni signal ya kwamba umeanza maisha mzuri ya kutawaliwa na Roho Mtakatifu. Hautawaliwi na mwili. Mambo ya mwili yamezikwa. That's why unaona ina signify, unasema you die. Yamezikwa pale. So umefufuka katika mambo ya kiroho. Tuna expect ya kwamba ujazwe na Roho Mtakatifu. And that's why unapata saa zingine hata kwa maji, kuna sehemu zingine unabatizwa unapata someone is even filled with the Holy Spirit ndani ya maji. Why? You start a new life. Unaanza maisha mpya ya kuongozwa na kutawaliwa na Roho Mtakatifu. Na kwa hivyo tunajivika, tunavaa nguo ama vazi ya utakatifu ambao Bwana anatupatia. Ndio wakati uliokoka Roho Mtakatifu aliingia ndani yako. Kwa hivyo mpatie nafasi aweze kutawala maisha yako. Then number 6 ni ya kwamba another power of baptism ni ya kwamba baptism represents obedience to Christ's command. Baptism represents obedience to Christ's command. Yaani inaonyesha utiifu wa agizo kuu Bwana ametupatia ya tuenende tuhubiri Injili. Mark chapter 16 verse 16 inasema hivi, whenever you believe, whoever believes and is baptized will be saved, and whoever does not believe will be condemned. Matthew chapter 16 verse 16. Mark, no, sorry, not Matthew. Mark chapter 16 verse 16. Sorry for that. Mark chapter 16 verse 16 inasema, whoever believes and is baptized will be saved, but whoever does not believe will be condemned. So obedience to baptism inamaanisha kwamba we are submitting to the lordship of Jesus Christ. Ni surrender, we are surrendering katika maagizo ya Bwana. Unasema Bwana anasema anapendezwa na utiifu kuliko dhabihu. Na Bwana ametuagiza, it is a command to be baptized. Nimeona dhehebu zingine wanakuambia si lazima. Kuna dhehebu zingine wanakuambia, na katika wale ambao tumekuwa mali nimefundisha, mali nimetoka kanisani, kwa tunaangalia aina za ubatizo. Dini tofauti tofauti wako na njia za kubatizwa. Kuna dini moja ninajua watu wanabatizwa chini ya bendera. Bwana Yesu asifiwe. Mnawajua. Kuna wengine wanachorwa msalaba hapa, kuna wengine wanapewa kiapo. Lakini ukiangalia katika Biblia hii tumepewa na Bwana Yesu Kristo, alitumbukizwa kwa maji, immersion, tunasema immersion. Na hiyo ndio ubatizo halisi ambao Bwana Yesu ametuachia. Na ya mwisho kabisa ni ya kwamba baptism points towards our ultimate resurrection. Baptism points towards our ultimate resurrection. Yaani ubatizo inaonyesha ufufuo kuu ambao tutakuwa nayo. Katika Colossians chapter 2 verse 12. Colossians chapter 2 verse 12 inasema hivi, Colossians chapter 2 ama Kolosai 2:12. Colossians chapter 2 verse 12 inasema, having been buried with him in baptism, in which you were also raised with him through your faith in the working of God, who raised him from the dead. Who raised him from the dead. Wakati tunasherehekea kwa na nashukuru tumetoka tu katika sherehe za Pasaka. Our Jesus is not in the grave. I know of great leaders who died, religious leaders, but they have never resurrected. But Jesus, the reason why Christianity has power is because Jesus tasted death and he rose again. Bwana Yesu asifiwe. Najua dini zingine ambao tunasikia kuna Yesu wa Tongereng, sijui kuna Jehovah Wanyonyi, kuna Ondeto, walikufa. Mpaka leo wafuasi wao wanaendanga kwa mlima wanagojea atafufuka, ama wana fake ya kwamba ameenda mahali Mungu amemficha mahali. But to us it is a witness that Jesus died and he rose again. Bwana Yesu asifiwe. Our salvation is powerful and we are looking forward for the great resurrection. Ya kwamba even those who died in Christ, they will first resurrect and we meet him on the air. Bwana Yesu asifiwe. So we have hope that Jesus is our resurrection. Bwana Yesu asifiwe. Jesus is our resurrection. So baptism in a point towards the ultimate resurrection of the saints. Ya kwamba tutaweza ku death will give up everyone who has died in Christ, and we shall meet our Lord and we go and reign with him. So friends, baptism is a profound, holy and mystery rich with spiritual power and symbolism. So let us not just take this for granted. It is not the end of the journey, but it is the beginning of walking full life, full of the Spirit and being led by God. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana awabariki. Amen. Nataka kwa nafasi hii, kwa sababu tuko na meza ya Bwana, another ishara kubwa ya damu ya Yesu na mwili wake, na tunataka tushiriki. Baada ya kubatizwa tuingie pia katika meza, itakuwa ni baraka. Nisaidieni tunapokaribisha Kasisi Zado Kangaya ambao atatuongoza katika hiyo sehemu. Karibu sana. Amen.
Asante, tumshangilie Kasisi Daktari Otina. Thank you for the word. Naona muda umeenda. Tuliambiwa by 5:15 lakini naona tuko na dakika chache. Tungependa tuweze kuingia katika meza ya Bwana kuwakumbusha tu usemi wa Bwana wetu Yesu Kristo katika kitabu cha Yohana mlango wa 6, mistari kadhaa, akasema ya kwamba yeye ndiye mkate wa uzima. Katika aya 33 anasema, kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Aya 35 akasema, mimi ndimi chakula cha uzima. Alafu aya 48 akarudia hivyo hivyo akasema yeye ndiye kile chakula cha uzima. Aya 51 pia akarudia hivyo akasema mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Na anasema hivi katika aya 53, basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yake. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Anasema hivi, tunaposhiriki meza ya Bwana, tunaposhiriki Yesu Kristo, maana anasema yeye ndio chakula kilichotoka mbinguni. Anasema ya kwamba tutakaa ndani yake na yeye akae ndani yetu, maana tumeingia katika agano aliloliweka, agano jipya ambalo liliwekwa muhuri kupitia kwa damu aliyomwaga pale msalabani. Na kwa hivyo tunapoingia katika meza, Paulo akatukumbusha ya kwamba tuweze kujihoji katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 11 akasema, jamani, tunapokuja katika meza hii tujihoji. Kwa hivyo nataka nikupatie nafasi kidogo, hebu jiite kwa mkutano pamoja na Roho Mtakatifu, ukajioji ndani ya moyo wako, na kama kuna jambo basi usigonge kama mlio useme Yesu. Wewe ambia tu Bwana unisamehe, Bwana nisafishe, Bwana nitakaze. Alafu ili tunaposhiriki meza hii, tunaposhiriki kikombe hiki, jamani, tuwe mbele za Yesu tutakubalika na itakuwa ni vyema. Safisha moyo wangu, takasa moyo wangu katika jina la Yesu, okoa, search me, O God, forgive. Baba, katika jina la Yesu, ni kwako twanyenyekea jioni ya leo. Twakushukuru kwa wema na fadhili zako, twakushukuru kwa uaminifu wako, twakushukuru kwa msamaha wa dhambi. Na jioni ya leo Bwana, tunaomba damu ya Yesu ikatusafishe kila mmoja wetu, ikatutakaze, tuondolee kila mawaa, tuondolee kila uovu. Bwana ukatusafisha hata tunaposogea mbele ya meza yako Bwana, tunaposhiriki meza hii Bwana, tusikahukumiwe, bali Bwana ikaweze kuwa ya baraka, tukaweze kuinuliwa, tukatiwe nguvu mpya za kusonga mbele katika safari ya imani. Katika jina la Yesu tuomba tukishukuru, amen. Basi nitaomba mkate iweze kupeanwa pamoja na kikombe, tutangojeana, alafu tutafuata maagizo. Pokea tu mkate, na mkate unapeanwa kwa wale ambao wameokoka, wale ambao wamemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Na kama uko pale wewe hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, unaweza inua mkono wako juu, tutakupa nafasi tukuombee, tuombe pamoja nawe ili hata wewe ushiriki pamoja nasi. Sijui kama kuna yeyote pale. Asante. So pokea kikombe, pokea mkate, tungojeane.
Neema ya Goligota ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele Milele, neema ya kutosha, neema, neema ya Goligotha ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya kutosha. Nilipofika Goligotha, nikaiona huko neema kubwa kama mto, neema ya kutosha. Neema ya Goligotha ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya kutosha. Neema, neema, neema ya Goligotha ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya kutosha. Nilipofika moyo wangu ulilemewa sana, sikufahamu bado vyema neema yake kubwa. Neema ya Goligotha ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya kutosha.
Neema yake Bwana
Neema ya Goligotha ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya kutosha.
kama bahari kubwa, neema, neema ya Bwana
Neema ya Goligotha ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya kutosha.
ni kama bahari kuu, neema hiyo neema.
Na walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mule, huu ndio mwili wangu. Tutaenda kuomba, alafu baadaye tutamega pamoja.
Baba, katika jina la Yesu tuko mbele zako Mfalme, jioni ya leo tukikuinua na kulitukuza jina lako. Asante Bwana kwa ajili ya mwili wako ulipigwa Kalvari, ilikuwa ni kwa ajili ya uponyaji wa miili yetu, e Mfalme. Bwana, tunapokumbuka kumbukumbu hii, e Mfalme, ninaomba ikalete uponyaji ndani ya miili yetu. Bwana, ikalete juhudi ya kwamba tutatiwa nguvu mpya, miili yetu ambayo ni dhaifu itapata uponyaji na tutakushukuru Mfalme. Naomba mkate huu ukaubariki tunapoumega, na ubariki roho zetu. Kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen.
Basi tule pamoja. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Tutaomba alafu tutakunywa pamoja.
Asante Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana, asante kwa sababu ya damu yako iliyomwagika pale msalabani. Bwana, tunapokunywa pamoja Baba, tunaomba hii damu Baba ikaweze kutusaidia Baba, wale ambao ni wagonjwa ukaweze kuwaponya kupitia damu yako Bwana. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Kwa jina la Yesu tumeomba.
Tunywe pamoja. Asante, mshukuru Bwana kwa kazi kamilifu aliyofanya pale msalabani. Damu yake ikamwagika kwa sababu ya ondoleo la dhambi zetu. Akajitoa ili tukaweza kupata uzima, uzima wa milele.
Asante Yesu. Bwana, twakushukuru, twakubariki, twaliinua jina lako. Asante kwa wema na fadhili zako. Asante Bwana, ulitupenda wakati ambapo Bwana tulikuwa bado katika dhambi, ukajitoa pale msalabani, nasi twakushukuru. Baba, twasema ni asante tunapokumbuka kifo chako na kufufuka kwako, jinsi ulivyojitoa kwa ajili yetu. Bwana, mioyo yetu inabubujika na shukurani, mioyo yetu inabubujika na shukurani, tukijua Mungu pamoja nasi. Tunatiwa nguvu mpya Bwana za kuendelea katika safari hii ya imani, tukijua Kristo u pamoja nasi, vile ulivyoahidi, hautatuacha, hutatukana, bali utaendelea kuwa pamoja nasi. Na kwa hivyo uinuliwe Bwana, ukatutie nguvu Bwana, uendelee kutembea pamoja nasi hata tunapongojea kurejea kwako mara ya pili. Asante Mtakatifu, asante Mungu mwema. Bariki kila mmoja wetu jioni ya leo, na ni katika jina la Yesu tunaomba tukishukuru. Amen. Amen. Oh, tumemaliza. Tunaweza endelea wimbo alafu as we collect the cups.
Neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya kuta, neema ya Bwana,
Wanapeana kwa ule mstari.
Neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya
Golgotha neema ya Bwana
Neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya kutosha.
ni kama bahari kubwa,
Asante kwa wale ambao wamebatizwa siku ya leo. Hakikisha umepeana ni jina ama majina, jina lako kamili. Jina lako kamili vile ambavyo lilivyo katika ID pamoja na tarehe yako ya kuzaliwa. Jina lako kamili ama majina yako kamili, sijui Kiswahili si mdomo changu. Jina lako kamili na pia tarehe ya kuzaliwa, ya kwamba nilizaliwa tarehe 6 mwezi wa 4 kama mimi, alafu mwaka uliozaliwa, hiyo hivyo, na itakuwa vizuri. Utapeana kwa Elder Lucy NKA, utapeana kwa Elder Lucy ili kadi ya ubatizo iweze kuchapishwa na inakuwa ni mzuri, maana ni cheti ambacho kinakubalika katika hata taifa letu la Kenya, na itakuwa ni vizuri. Askofu, karibu. Majina matatu ama juzi tumekuwa mahala pengine kuna mtu alikuwa na majina matano na yote yako kwa ID. Mimi nikawaambia mimi niko tu na mbili peke yake. Sasa yeye akaambiwa yeye ni matano, anaambiwa basi andika yote matano. So andika majina yako vile yalivyo, mawili, matano, manne, matatu, vile yalivyo katika cheti cha ID, na itakuwa ni vyema. Basi tuweke mikono pamoja as we call upon the bishop to wine for us.
Asante Reverend Zadok. Bwana Yesu apewe sifa. Tumeshukuru sana kwa kipindi hiki. Kinaonekana imekuwa ni kipindi kirefu, lakini tunashukuru Mungu sana sana. Asante Musa, nimekuona. Bwana akubariki. Asante kwa kufika. Nina matangazo tu ama tangazo moja. Ndugu wetu Reverend Otina ameandika kitabu, mpigieni makofi. Kinaandikwa na huyu mpendwa, na jina ya kitabu ni The Command to Go. The Command to Go. Hiyo ni kama The Great Commission. Ina ameandika pale found people find people. Found people find people. Kwa hivyo ukitaka kuelewa hiyo maana yake ni nini, Nunua kitabu. Kuna vitu ambavyo ni very hidden na zingine ni neno la Mungu anampatia mtu ufunuo kwa njia ya ajabu. Na nashukuru sana Reverend Otina, wale wamjui Reverend Otina, huyu ambaye alitupatia exposition hapa, unaweza kunyanyuka kwa maguu, ndio huyu Reverend Otina. Reverend Boniface Otina, asante, ni kijana wa hapa, na sasa kuna kanisa ambayo yuko nayo kule Riverview, na tunashukuru Mungu sana. Hata Ngaya amekuwa hapa, Noah amekuwa hapa, David ambaye ameenda amekuwa, hawa ni watoto wetu wa hapa. Bwana asifiwe. Na wanapokaa tunawapeleka sehemu mbalimbali vile Bwana anavyofungua njia, na tunashukuru Mungu sana. Kwa hivyo na of course nani pia ni wa hapa, Njunge pia ni wa hapa. Amen. Kwa hivyo kitabu hiki ningependa tuikabidhi mbele zake Bwana, na ningewatia moyo ya kwamba kama mnaweza kuandika, Reverend Ngaya, tafadhali andika. Pen something down. It will be a legacy that it will not be erased. That is an erasable legacy. Noah, nyinyi nyote andikeni. Niliandika moja, sijui moja na nusu, na nataka niandike ingine, na hiyo nitaandika inaitwa The Cracks. The Cracks. Kwa hivyo unaweza kuona sio tu ndoto, it is something that I really mean, na nataka nifanye collection. Nimefanya collections lakini bado. Kwa hivyo ninasema kimbele ili usiende na hiyo, tafadhali chakua tu yako. Na itakuwa ni ya baraka. Kwa hivyo ningependa tuikabidhi mbele za Bwana. Watumishi wa Bwana ambao mko karibu, njooni, njooni. Tungependa tukabidhi vitabu hivi mbele zake Bwana kwa utukufu wake Bwana. Yale ambayo yameandikwa hapa iwe inapendeza, itainua mtu from a particular level to another, na hata mwandishi, the author, Reverend Otina, Mungu amzidishie zaidi. Tungependa tuwe na watu wengi ambao wanaandika, na sijui kwa maana wakati huu bado retirement yangu bado iko hivi hivi, nadhani nitakapokaa chini vizuri nataka kuandika, nataka niandike mfululizo ya vitabu, kwa maana there are a lot of things ambazo ningependa kuunleash. Kuwa katika huduma for over 44 years sio rahisi. I have a lot of things. Kuna pros and cons, kuna a lot of other things ambazo inaweza kusaidia mwili wa Kristo. Wapendwa, njooni karibu tuweke mikono yetu. No, wacha tu. Wacha tunaweka mikono yetu hapa. Hebu na tuamini. Mungu Baba, tunakushukuru. Asante kwa kumwezesha mjoli wako aweze kuwa na nakala ambayo ameandika na imekuwa ni kitabu. E Mfalme, watakaosoma kitabu hiki iweze kuwafaidi, iweze kuwaimarisha, waweze kupata motisha ya kufanya kazi yako. Na mjoli wako Bwana pia umzidishie. Hii ni mwanzo tu, lakini mengi bado yaja. E Mfalme, tunakushukuru. Mbariki pamoja na nyumba yake, na yeyote yule atakayechukua kitabu hiki kukisoma, Bwana aweze kupata faraja na ufunuo. Tunaiweka wakfu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tumeomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki sana, Reverend Otina. Congratulations. Congrats. No. Asante.
You want to summarize? Okay. Oh. Anasema kwa sababu ni mtoto wa hapa, bei ni 500. Ni kitabu gani unaweza kupata kwa bei ya 500? Na ni kwa sababu ametoka hapa, na ni kwa sababu ya nyinyi ambao mko hapa. Nebeashigana magana make matano. Na Kikamba tunasemaje? Maana tano. Maana tano. Na Kiluya Wawire yuko wapi? Kiluya Zadok inasemaje? Chemia tirano. Lazima useme chemia tirano. Na Wajaka mia beach. Na kule kwetu Taita kule ati magana masaba. Masano. Masatu. Masandu. Masandu. Hiyo ni Taita kule Taveta. Asante. Kwa hivyo tunashukuru ni 500. Tafadhali usiondoke bila kopi hii. I think I'm done. Can we all be upstanding? Asanteni tena kwa kufika. Mungu wetu awabariki. Ongera, congratulations waliobatizwa. Mungu wetu awabariki. Tuwashangilie tena. Praise and worship, thank you ever so much. Asanteni sana. Hebu na tuombe. Baba Mwenyezi, tunakushukuru. Tangia uanze pamoja nasi, angalia Bwana umekamilisha pamoja nasi. Waliobatizwa waenende katika nuru na katika uwepo wako, waongoze, washike mkono. Nasi ambao Bwana tulibatizwa hapo awali, katuinue katika viwango ambao ungependa tuweze kuwa. E Bwana, ukatusaidia tunapoenda kufumukana, enenda na kila mmoja wetu, mkono wako ulio dari iweze kuwa pamoja nasi. Kwa jina kuu na jina safi la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen and amen. Thank you. Namba ingine.